Is Albert Einstein doing some elephant toothpaste with Billy Blue Hair. As you can see, Albert Einstein is doing some yellow toothpaste, and Billy Blue Hair is doing blue toothpaste, of course.
Go. Faster, faster.
You're the backpack kid. Backpack kid.
Kwako wewe umejisikiaje baada ya hebu tuambie kwanza ulijisikiaje baada ya kuambiwa kwamba bana ndio hivyo Wisdom amekufa? Ulijisikiaje?
Ilikuwa ni habari ya kusikitisha sana kwa kuwa nilikutaniwa niko kazini, wakanipigia simu wakaniambia kwamba kwa sasa hivi mdogo wako amefariki. Ilinibidi niache kazi nikaenda nyumbani.
Yeah. Pam, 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 pam. Macho yako yapo kila mahali yakiwaangalia, kabila zote, rangi zote, jamii yote kwa ujumla unatendea wema. Pendo wako ulopitiliza wa maajabu, nitafakaripo hekima yako, nazidisha kukuabudu. Najiuliza mimi ni nani mbele zako Mungu wangu, sipate jibu zaidi ya kusema asante Yehova Mungu wangu kwa kunilinda na kunivuta kwako, na kunivuta kwako.
I believe that you are my father, my father, with a lot of love. Promise I will praise you, Lord, praise you, Lord, till the day that I die. I believe that you are my father, my father, with a lot of love. Promise I will praise you, Lord, praise you, Lord, till the day that I die. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, litukuzwe. Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Ona Baba, vita kila siku duniani, ila mbinguni ni amani. Mauaji kila siku yanazidi, mayatima wanaongezeka. Najua wewe ni Mungu wa huruma, wewe kimbilio letu. Ulisema tuzilete shida zetu ili tupate faraja. Tafadhali Mungu wetu tujibu, ulisema ukawi kuitika.
Tafadhali Mungu wetu tujibu, ulisema ukawi.
Oh, tafadhali Mungu wetu tujibu, ulisema ukawi kuitika.
Tafadhali Mungu wetu tujibu, ulisema ukawi kuitika.
Hey, tafadhali Mungu wetu tujibu, ulisema ukawi kuitika.
I believe that you are my father, my father, with a lot of love. Promise I will praise you, Lord, praise you, Lord, till the day that I die. I believe that you are my father, my father, with a lot of love. Promise I will praise you, Lord, praise you, Lord, till the day that I die. I praise you, Lord. I praise you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord.
Mabibi na mabwana, kwa siku ya leo tumekutana kwa ajili ya kitu muhimu ambacho tunakifanya hapa. Tupo kwa ajili ya kuaga ndugu yetu Wisdom ambaye Amekufa wiki moja iliyopita na leo ndio tulikuwa kuna kwa ajili ya mazishi. Amezikwa leo siku ya Jumapili tarehe 1 Septemba 2019. Na mbele yangu wale mnawaona ndio familia. Familia, huyu hapa ni babake. Huyu hapa ni babake, ndio babake na Wisdom. Na yule mnamuona pale pia ndio mamake Wisdom ambaye hatunaye tena. Kama vile jinsi mmeendelea kuona video ambazo zimeendelea kwa peperushieni. Yule ambaye tumemzika ndio Wisdom ambaye mamake huyo hapa ambaye amemzaa. Siku ya leo sio siku nzuri sana kwa kila mtu ambaye unamuona hapa. Sio siku nzuri kabisa. Tunajikaza iwezekanavyo kujipa faraja, lakini hali kidogo ni ngumu. Kama vile jinsi ilivyo kawaida ya mila zetu na desturi. Inapofika baada ya wiki nzima ambao tumekuwa tukikaa pamoja kwa ajili ya kumuombolezea, kwa ajili ya kuomboleza kifo cha Wisdom. Leo hii ndio siku ya kunawa maji, Kiswahili chepesi ambacho kinaeleweka na wengi. Siku ya kunawa maji, tunakutana hapo kwa ajili ya kula mlo wa pamoja. Tunakula mlo wa pamoja na baada ya hapo watu wametoka sehemu mbalimbali, wamesafiri, wengine wametoka kwenye state tofauti tofauti. Tukio hili limekuwa na mkanganyiko kwa sababu jana ilikuwepo harusi ambayo kabisa ni ndugu wa karibu sana wa familia hii ambayo imekumbwa na mauti, imekumbwa na msiba huu. Kwa kidogo ilikuwa ngumu sana kuhandle kitu kama hichi kutokana na kwamba kifo kilikuwa ni kifo cha kushtukiza ambacho kilitokea. Wisdom alikuwa haumwi, alikuwa yuko safi salama, lakini ndio hivyo yalotokea yametokea na ndio hivyo hatunaye. Kwa hiyo jana ilibidi tushindwe kuairisha swala la harusi kutokana na kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo zilikuwa zimeshagharamika kwa ajili ya siku ya jana, lakini tumejikaza iwezekanavyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tulijigawa, baadhi yao tukawa tumeenda kwenye harusi na wengine ndio hivyo siku ya leo tumemrudisha mavumbini kama vile jinsi andiko linavyosema, tulitoka mavumbini na tunarudi pia mavumbini. Kwenye mida baadaye tutapata kidogo nafasi nzuri yenye ya kipekee. Tutakuwa kidogo na mahojiano mawili matatu na ndugu, wanafamilia, marafiki, watu, mtu yote atakayejisikia kuongea atuambie hisia za anavyojisikia na mapokezi ya tukio kama siku ya leo. Tutapenda sana kupata watu baadhi ambao watakuwa kidogo na lolote la kuongea. Yule hapo ni mdogo wake na Wisdom ambaye jina lake ni Malaika. Wale ambao wamesimama pale wakiwa wanaongea na wale wazungu ndio wazazi wao. Ukiwa mtoto mdogo wakati mwingine inakuwa iko ngumu sana kujua kitu kinachoendelea. Ndio kile ambacho tunakiona mara nyingi kwa mdogo wake ambaye ni Malaika. Kaka yake ndio hivyo amekufa, lakini wakati mwingine pia tunamuona akiwa na furaha.
Kwa kuwa hajui kile kinachoendelea, lakini ni matumaini yetu kwamba atakapoendelea kuwa mtu mzima, video hii itakuwa ni kumbukumbu tosha kwake na itamfanya ajue kila kitu ambacho kilitokea siku ya leo. Tumefunga safari kutoka Boise, Idaho hadi Portland, Oregon kwa ajili ya kuja kuipa pole familia ya mzee Makano na vile vile pia kushughulika, kwa maana kifo, mtoto wa anazaliwa na mwanamke au mtu mmoja, lakini baada ya kufika duniani anakuwa mtoto wetu sote. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunamlea mtoto katika misingi mizuri, tunamisi kama vile jinsi kila mtu aliyepo hapa pia anamisi, na mbaya zaidi hatutawahi tena kumuona duniani, hatutaweza tena kumuona. Kama vile jinsi nimekuwa nikizungumza, ratiba muda si mrefu anataka kuja mtu ambaye atazungumzia kuhusiana na ratiba nzima itakavyokuwa, lakini kwa kifupi ni kwamba kutakuwa vitu fulani ambavyo tutatakiwa kuvifanya. Familia, atakuwa msemaji wa familia atakuja kutoa shukrani, na nafikiria pia kutakuwa na sala fupi ambayo itafanyika, maombi, na baada ya hapo pia watu wanaweza kupata chakula. Ya tukio kidogo ni tunataka tuharakishe kwa ajili ya masaa, tufanye vitu haraka haraka.
Thank you so much for being here.
Tunasema asante kuwa hapa
And the family is really lucky to have you all.
na jamaa inasema asante kwa presence yenu hapa.
So without wasting any time, we're going to call Pastor Matthew to actually bless the food, because we've been here for a long time and we really want to get you started eating.
Tunaomba na Pastor Matthew aombee chakula.
Good afternoon.
Jambo,
We are called to mourn with those who are mourning
tuliitwa tulie na wale ambao wanalia
and rejoice with those who are rejoicing.
na tufurahi na wale wanaofurahi.
But this afternoon we are here because we are mourning.
Mchana leo tuko hapa kwa maana tuko nalia.
While we are mourning,
Tuko nalia juu ya nini?
we need to keep the family healthy as well.
Tunapenda kutia jamaa moyo pia.
So we are going to allow the family to have something to eat.
Tunaacha jamaa ipate kitu kidogo vya kula.
So before that,
Mbele vile tutaomba.
we are going to pray. Let's pray.
Tuombe.
We thank you, Lord, for this afternoon. You are allowing us to gather here as a family, as a community, to mourn for our beloved one who left us and he went to rest in your hand. We are praying this moment for the food we are about to eat. So you want to bless the food to help us in our nutrition, to have a strength to keep mourning for our beloved one. Bless those who made effort to have this food.
Bless them and let the food to help us for our body. In Jesus Christ's name we pray. Amen.
All right, so we're going to start with the family. The family will open up the line. So please grab your plate. We have some forks and spoons, whatever you really need to enjoy your meal. And let's have a good time. DJ Music.
Ya, kama vile jinsi mnavyosikia, ilikuwa ni sala kwa ajili ya chakula na kuwakaribisha watu kwa ajili ya kwenda kula chakula. Na baada ya hapo wameomba familia ndio hiyo ya kwanza kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya kwenda kuchukua chakula. Kitu ambacho nimekipenda sana katika tukio la siku ya leo, baba yetu Mzee Makano ameendelea kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutupatia faraja. Ameendelea kutuonyesha ni jinsi gani kwamba yeye ni kiongozi kabisa wa familia, licha ya kuwa amekuwa na huzuni nyingi sana moyoni, lakini bado amekuwa akiandamana na mama yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na kinaenda salama kama vile jinsi ingetakiwa. Ni siku ambayo sio siku nzuri kabisa, kwa maana leo hii ndo masaa machache yaliyopita tumetoka kumweka udongoni Wisdom, na saizi ni muda ambao tunakutana kwa ajili ya kula chakula. Na baada ya hapo tutasambaratika wote ambao wametoka kwenye mastate tofauti tofauti, itakuwa ni nafasi yao. Kuna ambao pia wametoka Canada, kuna ambao wametoka mbali kweli mno, lakini yote ni kwa ajili ya upendo. Najua pasina upendo wasingefanya hivyo, na ndio hivyo, tuzidi kuwa na moyo huo wa upendo, kwa maana ni jambo zuri ambalo linazidi kufanya kwamba watu tuendelee kuonesha umoja na ushirikiano ya, na watu wametoa michango ya kila hali. Kuna wengine wametoa nguvu zao, wametoa pesa, na hata wengine pia ambao nimekuwa nikishuhudia masimu kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali zikiendelea kutoa pole. Kweli umoja huu ni jambo fulani ambalo kidogo limenifanya nijisikie kweli kwamba bado tunaishi katika dunia yenye upendo, dunia ya watu wanaojali, dunia ya watu wanaosikitika kama wengine wanapata matatizo nao pia wanajikuta kwamba ni matatizo yao. Hii ndio dunia ambayo tungetamani kuendelea kuwa nayo, kwa maana leo kwako, kesho kwangu, kesho kutwa kwa mwingine. Ndio jinsi alivyo. Kufisha sio mkosi, kufisha sio ulemavu, kufisha sio ugonjwa. Sote tutakufa, kwa maana sote tunatimiza andiko. Bado watu wanazidi kuchukua chakula na kuna matunda ya tofauti tofauti, watu wanakaribishwa.
Mami kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo losambo efuti mpe ngai yo. Oh, nalingi bino Ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na ngai, kosunga po toumela ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo, ata bambonge ye oyo. Ah. Église kokoko moto bomoni pembeni nde mbuma losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Boyebi nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na nga, bosambela topambwama ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo, ata bambonge ye oyo. Ah. Moto akotika te akende ye oyo, ya kotika te alela ye oyo, moto akolengela ye oyo, Nzambe apesi moto akomema na famille, moto ya koyokela ye oyo, mokolo nakovwama kaka ye, moto nga nalingi ye oyo. O baninga boyoka ye, moto bolukaki ye, aleki bango nyonso ye oyo, moto azelisanga ye oyo, moto akopesa bolingo ye, ya kobokola na ye bana ye oyo, moto ya baprincipe ye oyo, motema elingi aza wapi ye, ye oyo liboso na nga aleki bango nyonso ye oyo. Merci Jésus.
Oyo osalelanga eleki minene, kosopa nde motema oyanga engai nazwi mpe lisolo akobeta. Oyo osalelanga eleki minene, Yawe, nga moto bazalaka obenganga Salomo. Opikola ngai na salon, okotisa nga na chambre, olandi ngai na chambre, okuti nga na etoko, ozwi nga na etoko, omatisi nga na mbeto. Pongi bacauchemar, baattaque ya butu, tu as gagné. Bandoto na nga ekoma nde barema. Yawe,
Ozwanga mosika na ngolu na yo.
Na mwelelo na muwelu. Nilipenda kusema neno kidogo juu ya kilio hiki.
I want to say something about this funeral.
Napenda kupigia asante wandugu wote walitoka mbali zaidi na kuja kutupongeza.
I want to say thank you to everyone who came from far to support us.
Napenda kupigia asante pia wale wote walio kuwa karibu na sisi wakati ya kilio huko milimani.
I also say thank you to those who were close to us up in the mountain.
Nasema kilio ni kusema tulipoteza mtu, lakini kuna watu waliobakia.
The funeral remains, we lost someone, but we have some people remaining.
Wale wenye kubakia huwa wanapenda waikale mwili jasho ya kifamilia.
And those who are remaining, they need to stay in the family environment.
Tusiwasahau.
We cannot forget about them.
Tusisahau baba na tusahau mama,
We should not forget the dad and mom.
kwani hao siku hizi watakuwa wakikaa, kuna kuwa kitanda kimoja kimekosa mtoto,
They will be seated, but there will be a bed that will be missing a child.
lakini ikakuwa mkawa kuwaona kila wakati, itakuwa vile inapunguza hiyo uzito kidogo.
So please go and support them and let them see you so that might can take the pain away from them.
Tena napenda kuwapigia asanti wale wa mama wenye walitupigia vyakula, wanapiga vyakula vizuri sana.
Also say thank you to the kitchen, the women who cook the food.
Mungu awabariki.
It's good food. May God bless you.
Napenda kurudilia vyenye pastor alisema,
I also want to go back to what the pastor said.
Mungu alipana na Mungu amechukua.
God is given and He also take.
Na sasa ule amekuwa ni angel moya tulizatuma huko mbinguni, tunangoja sio wote wakati ya kwenda kwa Yesu tutamkuta huko pia.
So this is one angel we sent to heaven, and also we join him one day.
Mara tena asanteni.
Also, thank you.
All right, all right. There's still food available for y'all, so you can still stand up calmly and go grab your food. We still have more rice. They can't, the rice won't return home at this moment. So I'm going to call Pastor Sadiki to say a few words for the community. And Pastor Sadiki, you're welcome.
Hello.
Hello.
Jambo.
Hi.
Ngapi nakula? Jambo. Mbote la bino. Bampangile muno mbote na benu. Kumbe mnajua Kikongo. Bonsoir. Okay, ninaona ya kwamba wengi katikati yetu tunazungumza Kiswahili, hata tuendelee na Kiswahili.
Let's continue in Swahili.
Leo ni siku tunamaliza matanga yetu.
Today is the day we finish this funeral.
Ilikuwa kwa shida na uchungu mwingi,
It was sadness and also pain
tunapoteza Mkongomani.
to lose a Congolese.
Lakini hapa Portland
But here in Portland,
hakuliliwa na Wakongomani tu.
it was not cried only by Congolese.
Tumeona ndugu zetu wa karibu wanatushiriki kwa kila jambo, wa Burundi wako na sisi tangu mwanzo.
We have people from close, Burundians are here close to us and also support us all the time.
Tunaona ndugu wa Kenya walikuwa pamoja nasi.
We saw also people from Kenya were here close with us.
Tumeona familia sio ya Portland tu, kutoka Salem na state zingine za mbali, kutoka Canada na wengine wako hapa.
Family is not only from Portland, but people coming from Canada, from Salem, and so on.
Basi kwa kila mmoja wetu, kwa namna alivyojitoa, kwa namna alivyotoa, tunasema asanti, asanti, asanti sana.
For each and everyone, and the way you are giving yourself, and the way you give it. And we say thank you, thank you, thank you.
Na kila mmoja aliacha mapashwa yake
And where everyone will forsake their own duty
kujihusisha na mazishi leo,
to take care of this, to take part in this service today,
tunasema tena asante.
we say thank you.
Ninataka kushukuru watu wote, hasa zaidi Wakongomani tena,
I want to say thank you to everyone, especially Congolese community.
kwa sababu tukisikia historia ya vile watu walikuwa hapa, umoja haukuwa sana.
To hear the story, the people living here, there were no unity.
Lakini leo hata tulikataa kuita tu Congolese Community, tulisema United Congolese Community of Oregon.
And we did not say Congolese community only, we say United Congolese Community of Oregon.
So leo jambo linapopatikana hapa ndani ya jamii yetu,
And the things that we have in our family,
tunaona yenye mnataka kuita Baswahili, basema Lingala, wenye kusema Chiluba, wenye kusema Kikongo, yani pembe zote ine za Kongo tunashirikiana wakati kunakuwa jambo,
we saw the Swahili, the Kinois, the Baluba, Bakongo, all the people from the Congo, we get together when we have a problem.
na inakuwa kitu cha kufurahisha na kutia moyo. Wakati tulipoteza mtoto wetu, tuliona kila mmoja wetu alilia Wisdom.
And when we lost our child, each and everyone cried for this child.
Tutamlia.
We are crying him.
Lakini kama vile Papa George anasema,
As Papa George has spoken,
tusiache Papa Wisdom na Mama Mwajuma peke yao.
we should not forsake Papa Wisdom and Mama Mwajuma.
Tuwe na muda wa kupita mara kwa mara kuwafariji.
We need to go by every time and go and support them.
Jamani, niwaambie kitu moja.
Let me tell you something.
Kupoteza mtoto amezaliwa na mikufa,
To lose a child was born and died,
uchungu uko namna nyingine.
the pain is different.
Lakini kupoteza kiumbe mwenzako ulikuwa unaanza kumtuma, mnakuwa kama marafiki, mnazungumza, ni uchungu mwingi sana.
To lose someone who was already grown and you can send him for errands and go, the sadness is deeper than we can think.
Kwa sababu mara kwa mara unayakumbuka matendo yake.
Because most of the time you can remember the things that this person used to do.
Na ndio maana tunawasihi.
And that's why we plead with you.
Ninajua kila mmoja wetu yuko busy na kazi,
We know we are all busy with work,
lakini mwile busy yako
but in your busy life,
ninakusihi ukamate dakika uende kuona Wisdom na mkeo,
I plead you to take some time to go see Papa Wisdom and his wife.
sababu mkiwaacha peke yao
If you leave them alone,
mtawatia kwa depression.
yeah, they will be depressed.
Basi mara tena, acha niseme tena shukrani kwa kila mmoja.
And I also say thank you once again.
Ninasema shukrani kwa wale walikuwa wanatushiriki tangu siku tulipata habari.
I say thank you for those who were with us since we received the news.
Ninasema asanti kwa nyinyi jamaa wote mliacha kazi zenu na kukuja hapa kuja kutushiriki.
We say thank you to the entire family. You left your jobs and come to be with us.
Ninasema tena tuendelee na umoja kama na huu na upendo kama na huu. Wakati mmoja wetu amepatikana, sote tuwe hapo.
Let's be united and also we love one another when there is a problem in the community. Let us show up.
Wakongomani, nataka kuwaambia kitu moja.
Congolese, I want to address you something.
Mnaona ndugu zetu wa Burundi na wengine wanatushiriki.
You say our brother from Burundi and also some from Kenya and so on, they are here with us.
Sisi pia tuwe wakarimu kama na wao.
We also need to take that as an example.
Kama wao wanapata shida na wao, tuende kuwaona, tuende kuwashiriki.
When they have problem, we also need to go and be with them.
Tusikuwe na upendo wa ngambo moja tu.
We should not be just one-sided love.
Upendo ni ngambo yote mbili.
Love is both ways.
Basi tunakwisha kula na kunywa.
We already ate and drank.
Ninasikia chakula kingali hapo.
I heard there's more food over there.
Tunaleta shukrani kwa wenye walitayarisha kila kitu.
We say thank you for those who prepare food.
Wakati tutamaliza kula, kila mmoja atashika njia na kurudi nyumbani kwake.
When we are done eating, we all gonna go home.
Asante sana.
May God bless you.
Boya kotala ye, aza na bomoi ye. Nkolo Yesu alongoli nga soni, Masiya Yesu akabeli nga bomoi. Boya, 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 hey. Ah, aza na bomoi. Ah, Yesu ye
Hivi unaweza ukawatambulisha japo hata watu majina yako tafadhali?
Ya, kwa jina mimi naitwa Kaskil Kashindi, lakini watu wananifahamu kwa jina la Urbain. Nimetokea South Dakota, Sioux Falls. Huyu ambaye amefariki hapa ni mdogo wangu ambaye anaitwa Wisdom Persistence Makano, mtoto wa mzee Ombe Joseph Makano. Amefariki hapa Portland, Oregon tarehe 22 Agosti mwaka huu wa 2019.
Kwako wewe umejisikiaje baada ya hebu tuambie kwanza ulijisikiaje baada ya kuambiwa kwamba bana ndio hivyo Wisdom amekufa? Ulijisikiaje?
Ilikuwa ni habari ya kusikitisha sana kwa kuwa nilikutaniwa niko kazini, wakanipigia simu wakaniambia kwamba kwa sasa hivi mdogo wako amefariki. Ilinibidi niache kazi nikaenda nyumbani, na baada ya hapo ilikuwa ni mimi kwenda kuomba ruhusa kwenye kazi, na baadaye nikapata ruhusa nikaja kwenye mazishi ya mtoto, na leo ndo tunamzika mtoto wetu.
Pole sana, poleni sana kwa msiba kweli.
Kwa kweli tumepoa sana na tumeshukuru kwa wote ambao wamefika. Tunawaomba kweli wazidi kuwa na moyo kama huu. Wametufariji sana na tumefarijika, na tunawaomba wakongomani wote pamoja na ndugu zetu ambao wako pembezoni waendelee kuwa na roho kama hii ya kusapoti. Kwa kweli hii ni kipindi kigumu, lakini mmetuonyesha moyo mzuri, moyo wa upendo na moyo wa kutufariji, na muendelee kuwa na moyo kama huu. Asante.
Tunashukuru sana Brother Kaskile kwa muda wako.
Haya, na mimi nimeshukuru sana.
Asante sana.
Haya.
kosuka wapi? Hey. Bolingo ya Jésus yembisi nga nzembo, eh. Ya Jésus ebinisi nga mabina, hey. Ya Jésus ebetisi nga maboko.
Karibu sana ndugu, na tunashukuru sana kwa kutupatia muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina kidogo, labda kama hutojali utambulishe watu wakujue unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Matendo Angola, jina maarufu sana kama Ndela Lefort.
Kijana wetu Wisdom ni nani kwako?
Wisdom ni mkubwa yangu, pamoja na kwamba alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 10 karibia 11, lakini kwenye mila zetu kama baba yake amezaliwa mkubwa kwa baba yangu, na yeye vile atachukua ile nafasi ya ukubwa, ndio maana ninamuita na atabaki kuwa mkubwa yangu maisha yake yote.
Pole sana kwa msiba wa kumpoteza kakako.
Asante sana.
Hivi unatokea wapi eti? Unatokea wapi?
Mimi ninatoka Sioux Falls, South Dakota.
Yeah, ngoja niulize hili swali. Kifo chake kimekuwa cha ghafla sana. Hakugonjwa kwa muda mrefu na ni alilala jana na leo hii kusikia kwamba yani ni mtu ambaye amelala jana na leo hii kuja kusikia kwamba tayari ameshakufa. Ilikuwa ni kifo cha ghafla sana. Wewe kwako ulikipokeaje?
Ni kitu cha kustusha sana. Kwanza kutokana na historia ya familia yetu hatukuzoea kufisha watoto wadogo. Hasa hasa kufisha katika nchi hii ambayo inaaminika kuwa nchi ya kisayansi na teknolojia, kufisha mtoto kama vile ilikuwa kama vile kitu kinaanguka kama radi kwetu. Ni kitu ambacho hatukuzoea, kinaacha huzuni sana na maumivu mengi sana.
Ya, poleni sana, poleni sana. Tumekuwa tukiwaona mkifanya jitihada nyingi sana kwa ajili ya kumpatia mzee faraja, pole na pamoja na mama pia. Tumeshukuru sana kuwaoneni mkifanya hivyo. Kweli mmekuwa watu muhimu sana ambao mmekuwa mkituonesha pia mfano wa kuigwa.
Unajua, na sisi kwanza niseme shukrani kwa watu wote ambao walikuja kutusupport. Kwetu sisi familia tunachukua kama ni kitu kikubwa sana ambacho ndo utajiri mkubwa ambao tuko nao. Kwa hiyo wakati wote ukiona tunakuwa na kitu ndani ya familia yetu tunashikana kama mtu mmoja na tunakuja kwa uharaka sana. Pamoja na kwamba ni kitu ambacho kilikuja ghafla, lakini uliona ndugu zote tumekusanyika kama vile tunaishi hapa. Na tuseme tu tunashukuru wandugu wengine ambao wametutia mkono na kuungana pamoja nasi.
Ngoja nikuulize hili swali. Watu wengi vifo vinapotokea vya ghafla kama hivi wanakuwa wakivihusisha na mambo ya uchawi kwamba eti bana mtoto wetu atakuwa amerogwa, vitu kama hivyo. Wewe mtazamo wako uko vipi na unaweza ukawaelewesha watu namna gani katika hili swala?
Sana sana kuamini katika uchawi sio kitu kizuri sana, kwa sababu hapa kabla ndugu yangu hajafa na huu ugonjwa, mimi sikuufahamu huu ugonjwa. Na nikuhakikishie kwamba kama ingefanyika hii msiba itokee kule nyumbani, ingeaminika kuwa ya kichawi sana. Lakini kile ambacho naweza kushauri watu, tujaribu sana kufanya ma check up ili tuweze kugundua afya zetu zikoje, tuko na madhaifu au mili yetu ikoje. Kwa sababu kabla ndugu yetu hajaumwa hatukujua kama alikuwa na ugonjwa kama huu. Sasa ni vitu ambavyo vinaleta giza sana kwenye mila na desturi na zile hali ambazo tumezoea. Kwa kuondokana na hizo, ni heri tufanye uchunguzi wa vipimo vyetu au afya zetu mara kwa mara.
Hebu wakumbushe tena watu jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa kumalizia niseme jina langu tena, naitwa Matendo Angola, maarufu sana kama Ndela Lefort.
Ya, tunashukuru sana Mr. Ndela Lofor kwa muda wako na hatupendi sana kukuchosha kutokana na kwamba siku ya leo imekuwa ya pirika pirika nyingi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nabeteli ye maboko, nabeteli ye molololololo. Hey, 100%, 100%, 100% Jésus. Hey, Yesu ni wangu wa uzima